Karibu kwenye Uni Box Challenge. Abdul, Uni Box Challenge leo unaionaje?
Kwanza nimefurahi kukuona kabla ya yote.
Yeah, me too nimefurahi. Yeah.
Utaweza?
Yeah, nitaweza.
Unafikiri ni sahihi kuingia kwenye mahusiano hayakuwepo chuoni?
Umeshawahi kumwambia msichana kuwa simtaki tena lakini bado unamtext?
Wow. Je, kwa nini baadhi ya wasichana huchagua wanaume wenye fedha kuliko anayempenda kweli?
Yeah. Mwanaume unajisikiaje mwanamke anapokuambia tunaongea kama marafiki tu baada ya wewe kumuonyesha hisia?
Ah!
Thank you, Abdul, nimemaliza.
Umemaliza?
Kwa kweli the challenge was so hot, hot, hot.
Umeenjoy?
Yeah, enjoy.
Na mimi pia nimeenjoy.
Hello, kwa majina naitwa Hosiana. Nipo Uni Youth Talk. Karibu kwenye Uni Box Challenge.
Hi, kwa majina naitwa Abdul, nipo Uni Youth Talks na hii ni Uni Box Challenge. Karibu kwenye Uni Box Challenge, open the box, speak your truth.
Abdul, Uni Box Challenge leo unaionaje?
Kwanza nimefurahi kukuona kabla ya yote.
Yeah, me too nimefurahi. Yeah.
Ni mzuri pia lakini maswali ni surprise, sasa sijui kama utayaweza kwa nilivyosikia.
I'm ready for it.
You are ready?
Yeah.
Okay, let us start.
Ladies or boys first?
Oh, ladies.
No, boys first.
Boys. Okay. Kikwetu mimi inabidi nianze hata hivyo. Swali la kwanza.
Kichwa cha familia.
Kichwa cha familia.
Yeah.
Utaweza?
Yeah, nitaweza.
Ni vitu gani vitatu visivyovumilia katika mahusiano? Yaani ikifika hatua mtu akavifanya hivyo ukiwa na date naye, huwezi ukaendelea naye tena.
Can you cheat?
Cha kwanza hicho.
Akistop caring about me?
Au akiishiwa pesa.
No, can be.
Kwa akiishiwa pesa unaendelea kumvumilia.
Yeah, maana katika maisha kuna kupanda na kushuka. Yeah. Leo mtu ana hela, kesho hana, cha msingi ni mapenzi yenu tu.
Lakini ndio hicho hicho tu. Mapenzi.
Yeah.
Ah, sawa. Ni muda wako nadhani.
Okay, uko tayari?
Na tayari.
Umeshawahi kumwambia msichana kuwa simtaki tena lakini bado unamtext?
Wow. Inawezekana kwa sababu mpaka mmefikia hatua ya kuachana haimaanishi kwamba mlikuwa mpendani.
Yeah.
Kwa kama mapenzi yalikuwepo lazima uwe unamtext kwa sababu ulimpenda, na kama unavyojua move on haiwezi ikatokea ni fortnight yani hivyo. Kwa hiyo ni gradual process. Kwa somehow unakuwa unamkumbuka kumbuka muda fulani hivi. Na inategemea pia kama ndo alikuacha pia bado utaendelea kumtafuta kwa sababu unampenda.
Yeah.
Kwa hiyo ni possible, inawezekana. Kwangu mimi ninaweza.
Utakuwa na picha viporo.
Ninaweza. Nadhani ni muda wangu sasa.
Okay.
Je, kwa nini baadhi ya wasichana huchagua wanaume wenye fedha kuliko anayempenda kweli?
Yeah. Kwa kizazi hiki cha Gen Z, wengi wanapenda wanaume ambao wana uwezo wa kifedha au wana maisha mazuri. Kwa sababu gani? Wasichana sisi tunapenda mwanaume ambao ana to take care mahitaji yetu yote, anakidhi mahitaji yetu in short. Yeah.
Hapo umeongelea wengi, sijajua kwa upande wako
For sure mimi pia napenda mwanaume ambaye anakidhi mahitaji yangu.
kwa mwenye hela.
Yeah, of course.
Ambaye hana hela, mwenye elimu.
Actually lazima uwe na hela, ukiwa na elimu lazima uwe na hela.
Hapana, kuna wengine hawana ajira, vijana wanatoka machuo.
Kuna hela ya wastani, kuna hivyo.
Na hela wastani, wewe unataka ya wastani tu.
Cha msingi, yaani sijajua Mungu atanipangia nini, lakini wastani ambao ana uwezo kukidhi mahitaji yangu. Kama nikipiga simu, babe, nahitaji kitu fulani. Okay mama, I will give you. So like that.
Na kiwa kama ana vision, yani ukimsikiliza labda mipango yake unaona itafika mbali lakini hana pesa. Vipi utakubali kudate naye?
Yeah, naweza nikakubali kudate naye.
Sawa.
Because I'm looking for the future.
Not present.
Yeah.
Your time.
Okay. Mwanaume unajisikiaje mwanamke anapokuambia tunaongea kama marafiki tu Baada ya wewe kumuonyesha hisia?
Inauma, inauma.
Real?
Really, yani unam express hisia zako, yani kama vile anakupuuza of course. Alafu sasa mbaya zaidi ni pale ambapo anakuambia tunaendelea kuwa marafiki, yani ukimchanganya mambo ya mahusiano anakutokea nje, lakini then anaendelea kutext. Sasa unashindwa kuelewa, ha, huyu anataka nini kwangu yani? Kwa hiyo unabaki dilema hivi fulani, unachanganyikiwa. Lakini kuna moment sometimes mnakuwa mnaziongea ongea hivi, unaona kama anaelekea, mwisho wa siku anachomoa.
Ay, okay.
Ah, inauma sana yani.
Pole, shekukukuta.
Unaweza kateseka. Ah, naongelea nafsi ya mtu. Sio mimi.
Kuje kukuta kabisa.
Sasa sijajua.
Okay.
My time. Je, unamchukuliaje mwanaume anapenda kuonyesha mapenzi hadharani? Public affection.
Kwa kweli mwanaume ambaye anaonyesha mapenzi hadharani, binafsi yangu mimi nampenda. Kwa sababu society yote itajua kwamba yule mwanaume ni wa kwangu. Wasichana wote watajua yule mwanaume pale ni wa Losana, sio mtu mwingine. That way
Kwa sasa kwa mfano maybe una date watu wawili, mwenye pesa na then huyu ambaye unampenda wewe. Kwa sasa utakubali aendelee kuonyesha mapenzi ya dhati, ukiangalia atakuharibia tonge lako?
siwezi kudate watu wawili, nitadate mtu mmoja.
Date mtu mmoja.
Yeah.
Na siku na yule ambaye unamwomba gomba hela yule, sanga unaomba hela, nisaidie haki, anakupa yule. Kwa akigundua inakuwaje? Au hao wapo
Moyo unampenda mtu mmoja, Abdul.
mmoja? Sidhani. Mimi napenda wawili by the way.
Kweli? Labda wewe utapata nanile. Mimi hapana.
Your time.
Okay. Je, mwanaume anaweza kuwa kwenye uhusiano bila kuwa na pesa?
Bila kuwa na pesa.
Yeah.
Of course mwanaume ni mtu mwenye hisia. Na hisia ndo zinazopelekea unampenda mtu. Kwa hiyo hata kama una pesa unashawishika kuingia kwenye mahusiano hasa pale unapompenda mdada. Kwa hiyo pesa sio kigezo cha kuingia kwenye mahusiano. Though utapitia changamoto pamoja kama mahusiano yako yanaweza kuwa na changamoto kwa sababu mwanamke kuna mahitaji anakuwa anahitaji then unashindwa kuyakidhi. So, unajua sio mwanamke hata kama anakupenda kuna muda anataka afanyeje? Apake mafuta yale. Skin care zile hasa wanawake weupe kama wewe. Kwa ndio hivyo challenges, lakini hainizuii mimi kuingia kwenye mahusiano.
Skincare kwa wingi.
Yaani kama sina pesa naingia kwenye mahusiano, pesa nitazikuta mbele.
Je, kama huyo msichana sana anataka pesa, yani anataka yani ukidhi mahitaji yake afu na wewe huwezi, utafanyaje?
Ni kitu pekee ambacho nitakachokifanya previously ni yeye kujua hali yangu, yani I will not fake kwamba kwake nina pesa, kwa sababu nikisha fake kwake nina pesa itafika muda atazihitaji pesa zangu afu mimi nitakuwa nimemdanganya. Kwa hiyo siwezi nikafanya hivyo, yani I will be real from the beginning or from the scratch. Kwa hivyo
Wakikukubali unaingia.
kubali, kubali uone.
Yeah. Ah, mimi nataka pesa. Okay. Let's continue.
My time. Msichana unawezaje kumpenda mwanaume ambaye hana gari lakini ana maono makubwa? Yaani hana gari lakini unavyomuona maono yake anaenda kuipata gari kesho kutwa.
Ala maono. Kwa kweli gari sio kigezo cha kumpenda mtu, japokuwa watu wengi girls wengi wanapenda mwanaume ambao ana maisha, kwamba ana gari, kwamba hata nikitoka out na mume wangu sitapanda bajaji wala sitapanda kihaisi, nitapanda gari lake. Kwa hiyo mimi mwanaume ambao hana gari lakini ana vision, najua baadaye okay, labda after 5 years tutakuwa pale. Mimi nampenda.
Miaka 5 mingi utakubali kuungua na jua na hiyo rangi yako?
Yeah.
Ah?
Au nitatafuta cha kwangu. Si unajua maisha sasa hivi huwezi kutegemea mwanaume.
Kumbe doni eh?
Yeah. So
Basi nitaokota, natumaini nitaokota.
kidogo tu.
Nitaokota eh?
Kidogo. Kwa sasa ndio hivyo, lazima pia na mwanamke pia na upambane, maana wewe sema kwamba mimi namtegemea mwanaume kwamba akishanunua gari basi ndo nampenda. Mimi pia lazima nipambane na mimi niwe na gari langu. Maana kwenye maisha sasa hivi ni 50-50. You have, I have.
Ikitokea gari inauzwa milioni 10 na milioni 9, utakuja kumchangia milioni 1?
Kama nampenda niko tayari.
Afu ukimaliza unasema gari ni yenu. Si ndio hivyo mpogo wenyewe?
Gari letu, kadi ya namba inaandikwa jina langu.
Maana mnachangia kudeki nyumba, tumetoka kuachana, nyumba ni yetu.
Kwa hivyo. Yeah.
Na hiyo time.
Okay. Je, mwanaume unaweza kuacha ndoto zako kwa ajili ya mahusiano?
Kwa ajili ya mahusiano?
Yeah.
Hapana, siwezi nikaacha ndoto zangu. Sababu always watu huja kwenye maisha na kuondoka. Kwa hata kama ni mahusiano na focus nayo, Kuna kufa pia, anaweza akafa afu ndoto zangu nikawa nimeziharibu na pia nimempoteza. Kwa hiyo first I will focus with my dreams ambazo nimeziweka na malengo yangu. Kwa hiyo baada ya hapo yeye ni mtu wa ziada, of course, yeye ni mtu wa ziada pamoja kwa ni mtu muhimu. Na kila ndoto ya mwanaume iliyopo basi kunakuwa kuna mwanamke pia anamdream katika hiyo ndoto, kwenye safari ya ndoto zake kufanikisha. Kwa hiyo meja yani kwangu ni ndoto zangu, lakini kinachofuatia sasa ndio mwanamke ambaye yuko kwenye ndoto zangu.
Je, kwa mfano sasa hivi unasoma marketing. Sema kama pale Mwijaku anavyofanya advertisement kama vile, afu na wewe sasa unaona mke. Mke akwambia, "Ah, mimi mume wangu sitaki ufanye kazi fulani." Je, utakubali kuachia hiyo kazi kwa sababu ya mwanamke?
Sasa anaposema niache kazi hiyo ambayo ninaifanya, maybe labda ana kazi labda amenipatia bora kuliko ile, lakini kama hana basi itabidi avumilie moyo mule.
Kweli.
Au kama niache afu ndo analeta nyumbani.
Sana anakuwa na feel jealous, sijui sana kitu na wivu sana.
Sasa kama ni hivyo niache afu yeye analeta nyumbani. Niwe nakaa tu ananichunga.
Eti?
Au mtasema nafugwa.
Unakuwa na nini? Kibenteni. Okay.
Kwa ni my time. Unafikiri ni sahihi kuingia kwenye mahusiano hayakuwepo chuoni?
Yeah, ni sahihi.
Why?
Sababu ninapokuwa chuo, actually hata kipindi tuko advanced mwalimu anasema wachumba zenu wako chuo, huko shule hamna kabisa. Kwa hiyo mimi naona ni sahihi kwa sababu ninaanza naye hapa, nikimaliza chuo tunaoana.
Lakini kuna ile nadharia kwamba always mwanamke ni mkubwa kuliko mwanaume, hasa wale ambao katika same age. Umeona, na according to your previous answers zilisema kwamba unapenda mwanaume kidogo ambaye anakidhi mahitaji yako. Lakini asilimia I think 80% ya wanafunzi wa same age and age mate wale wanakuwa kidogo hawana kipato, hawana kazi. Kwa sasa unawezaje kudate naye mtu kama huyu afu akidhi mahitaji yako, eh? Inawezekana kweli? Au tuseme tu nyie wadada wengi mna prefer watu ambao wamewazidi umri kidogo, miaka 10 hivi, miaka 30 hivi, maana ndo wanakuwa na hela za kustaafu pension.
Yeah. Hamna. Kwenye belief society girls wanaamini kwamba mwanaume, yani age ya kuolewa na mwanaume, mwanaume amekuzidi miaka 5 hivi ndo mzuri kwenye kuoa, maana atakuwa tayari mwanaume kaelimika.
Lakini kumbuka pia kuelimika haiendani na umri. Kuna watu kidogo ni wakubwa, lakini wanafanya mambo ya kitoto.
Anakuwa yuko matured.
Sio kila mtu mzima ni timamu, kwa sababu kuna wapuuzi wengine wanazeeka pia. Yeah. Kwa hiyo unaweza kukuta ni kijana lakini hivyo. Kwa hiyo swali sasa, tukirudi kwenye swali pale, hivi utakubali mtu ambaye unasoma naye ni the same age waoane au mpaka kwao ana hela za urithi?
Kwenye upande wa mtu ambao mbona pa chuoni na date na mtu hapa chuoni nasoma naye, hapa chuo itakuwa ni ngumu, kwa sababu mimi actually sio ambao natengeneza maisha yangu, sitaki kuweka mambo ya mahusiano.
Ah, kwa hiyo mahusiano kando.
Sijaikuwa kwenye unafanya presentation mchumba wako anakuangalia, ukikosea mchumba wako anakuangalia, lecture ikikukosoa,
Huwezi. Si anajua kabisa kwamba bibi wangu kilaza.
siwezi aje mke wake kila saa. Hapana, kwa kweli mimi hata dating yangu ni off from chuo.
Hongera. Na anakupa hela.
Mtu ambaye anafanya huko kazi na kampuni kaka.
Hongera. Ai, umzalie sasa.
Yeah, soon.
Is your time.
Okay. Okay. Ni vitu gani vitatu visivyovumilika kwenye uhusiano wa chuoni?
Vitu gani vitatu visivyovumilika kwenye mahusiano ya chuoni?
Yeah. Na demu wako pale Matola. Ehe.
Na nakaa hostel huko visivyovumilika.
Anakaa hostel huko Museka.
Of course kila mtu anakuwa na vitu vyake, lakini for my side dharau akinionyesha mwanaume huwa mwanamke huwa inaniuma sana. Yaani kwa cha kwanza mimi ni dharau, yani disrespect ile. Kwa mfano mtu ninaye date naye, unajua mtu unapompenda unakuwa unampa thamani kubwa. Kwa hiyo hata ile kukwaruzana kidogo kidogo hivi inakuwa inakukwaza zaidi kuliko ambapo angekufanyia mtu wa kando. Kwa hiyo mimi honestly, mimi ni mwanaume na jamii yetu kule, mimi ni mwenyeji wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Yaani kidogo mwanaume amepewa nguvu.
Curious.
Kwa hiyo ukinidharau mimi inaniuma sana, yani kuliko vitu vyote.
Kwa akikudharau.
Taking for instance, labda mfano mimi dharau nazozichukulia, naweza nikakupigia simu, unaona, nakupigia simu afu hujaiokota, si ndio hivyo? Then kama simu tatu nimepiga muda tofauti tofauti, Afu at the same time naingia WhatsApp kule nakuta umeposti status. Ah, mimi siwezage nikavumilia.
Unaumia.
Ukifika muda huo natamani hata kukupiga hata kofi moja, kwa jamii zetu zinazuia. Haiwezekani. Kwa hiyo we have to control your hunger. Lakini ndio hivyo.
Na dharau nyingine apart from communication.
Dharau nyingine ambayo nadhani kwangu hiyo ndio kubwa. Unajua dharau imebeba maana kubwa, sio engo moja. Kwa hiyo nadhani hata hivyo vitatu viwili nilivyovibakiza vitaingia humo humo, vitajitokea tu kwenye dharau. Sababu hata mtu akicheat hiyo amekudharau. Kwa hiyo mimi kikubwa sana ni dharau.
Okay.
It is my time.
Yeah.
Ni lini uhusiano unaanza kuwa toxic kwa mwanafunzi? Yaani ni kivipi yani uhusiano unafika hatua unakuwa sumu kwa mwanafunzi, yani hamfai tena, unahisi ni muda gani mwanafunzi hapaswi kuwa na mahusiano, labda inaweza ikamsababishia matatizo? At which age?
Mahusiano hayana age.
Kwa hata darasa la pili.
Mahusiano kwa kweli hayana age. Maana hata siku hizi hata mtoto wa darasa la saba na mpenzi.
Sasa unakuwa unafanya nini cha ziada hapo?
Wana vipi na wana wachumba zao. Kwa hiyo kwa kweli ukiuzungumzia kwa girls, bora mimi naona muda mzuri ni akiwa hata university. Maana hapa university ndio anatengeneza maisha yake.
Kwa hiyo mnataka watengeneze pamoja.
Yeah, atatengeneza na mtu wake. Kwa hiyo mimi naona muda mzuri wa mahusiano mtu akiwa university.
Lakini kuna ile kauli wanakuambia kwamba mahusiano chuo hamna mahusiano, ni kuchezeana. Hujaisikiaga huko mitaani inazagazaga?
Nishaisikia, lakini kila mtu na akili yake.
Na mtu na akili yake.
Yeah.
Naomba
Nyie kama mmepanga nyie mtachezeana, mtachezeana nyie. Kuna wengine wametoka hapa chuo, wamesoma wote na wameenda huko mtaani wameoana. Kwa kila mtu na mtazamo wake.
oh.
Ukitazama good, it will be good. Ukitazama bad, it will be bad.
Ni maneno gani ambayo unayakumbuka mzazi wako alikuwa anakuhusia kipindi unakuja chuo kuhusiana na wanaume?
Ah, mimi wangu ananiambia don't believe kwa wanaume, wanaume ni mambo.
Mamako,
Wanaume ananiambia soma, pata kazi yako, mwanaume ndio atakuheshimu.
mnafuga mbwa kwenu?
Yeah, tunafuga by the way.
Unaona zinafanana na sisi?
Tabia ya mbwa ya riziki.
Ah, wanaume wa riziki.
Tabia ya
Akamwambia akikuita usitike. Mbona umeitika sasa?
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa afraid men. Kwa ndio hivyo.
Kwa hiyo unatuogopa.
Yeah, kuna situation ikifika lazima nikuogope.
Nitaanza kubweka sasa hivi hapa.
Okay, okay.
It's your time.
Ungependa kuoa na mtu kutoka chuo hiki na kwa nini?
Yaani kuhusiana na specific university, of course mimi ningependa kumuoa mtu wa karibu. Yaani mtu ambaye nishazoeana naye, ambaye anajua tabia zangu na mimi najua zake. Kwa hiyo inaweza isiwe chuo maybe, nikaenda mbele huko nikakutana na mtu labda tukakaa 3 years, lakini tukazoeana, kila mtu akawa anamsoma mwenzake, anajua ni wapi nikimfanyia hivi mwenzangu anakereka, nikimfanyia hivi ni wapi anakuwa anapata good moment hivyo. Kwa hiyo kusema kwamba ni specific university, hapana, mimi napenda tu kumuoa yule mtu ambaye nimeshazoeana naye. Yaani mahusiano yangu inabidi yaanze kujuana, then urafiki, uchumba na then ndoa. Unaona uchumba ule, unajua maana uchumba?
Yeah.
Sio uchumba ule wa chuoni, uchumba kidogo ambao hata inafikia yani watu wa wazazi labda kujua to some extent, sio vile totally, au wadogo zake vile.
Umetight, umeshikana.
Unajua kaa unapigiwa simu na mdogo mtu, dada anaumwa.
Yeah.
Inakaa poa eh?
Yeah, inakuwa nzuri.
Sawa, mwambie na wako akupigie.
Hata nipigie.
It's my time.
Ishara. Okay.
Kwa nini wasichana wabadilisha tabia wakishapata wanaume wa ndoto zao? Yaani mwanamke anabadilika ghafla pale anapompata mwanaume wa ndoto yake.
Hapo hivyo, kwa nini wanawake wanabadilika tabia zao? But sio wote wanaobadilika. Japokuwa wengi wengi katika uchumi wanaweza ka pretend they are good. Ukishamuingiza ndani ndio anasema anatoa makucha yake. Kama alikuwa anakufulia nguo atakwambia fua mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kila mtu na tabia yake.
Kwani unaweza ukamtesa mwanaume wa ndoto yako? Ukishampata then ukamtesa.
Mimi kwa kweli hapana, nitampenda na nitamwonyesha upendo wote ambao nina.
Mwanaume wa ndoto yako ni yupi? Ni wa aina gani?
Mwanaume mpambanaji.
Huyo tu.
Awe mpambanaji ya.
Kwa nini wanaume wengi hukosa uwazi kuhusu mahusiano yao ya zamani?
Mahusiano yao ya zamani. Ni wewe umesema wanaume wengi, lakini mimi naweza nikawa ni tofauti. Lakini pia naweza nikawajibia.
Kwa hiyo
Unajua wanawake wana wivu wa ajabu sana. Then ukiwa una express zile moment ambazo ulikuwa na ex wako kidogo zinakuwa zinamuumiza. Lakini for instance pia unaweza kukuta at that time ambapo ulikuwa na huyo ex wako labda ulikuwa unamtoa out sana, then wewe umekaa from nowhere ukaanza kumhadisia current fiance kwamba nilikuwa natoka naye au tunaenda naye pale. Oh, sasa mbona mimi unitoi au unipendi? Kwa hiyo wanawake wana vichokochoko fulani hivi.
Yeah, sisi tunapenda kuchimba tujue.
Ya kuchimba. Sasa hiyo sisi kwa hiyo that's why tunakuwa tunaweka limit ya kuexpress zile ambazo zimepita.
Hawapendi kuexpress. Okay.
Is your time, my time. Eh? Kama wanaume asingekuwa na simu, social medias, je, ungempenda?
Asingekuwa na simu wala social media.
Simu wala social media hizi, yani interaction na social media, yani kama wale watu wa zamani vile.
Yeah. Mi ningempenda.
Angekuzuia wewe kutokutumia, ungekubaliana naye bado?
Angenizuia kutumia social media. Angenipa sababu ya kwa nini anizuie, ningekubali.
Labda anaogopa hata kuiba.
Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu.
Kwa uibi.
Maana hata kama siko kwenye social media, nikitembea hapa hivi, naweza nikaibiwa. Kama kuiba mtu anaibwa tu.
Wakumwagia hela tu shop. Weka bia gani kwanza?
Yeah. Mchaga.
Mnapenda hela nyie.
Yeah, of course.
Bila hela muolewi.
Yeah.
Is your time.
Okay. Kwa nini baadhi ya wanaume hukwepa kujieleza kihisia kwenye mahusiano?
Kueleza kujisia nini?
Yeah. Anakwepa ku express feelings zake kwenye mahusiano na sijui tuseme wanasema mwanaume hawezi kumuonyesha mwanamke nini?
Unajua mapenzi.
Mapenzi, yeah. Kama mwanamke ndio aonyeshe.
Unajua wanawake wana tabia moja. Akishagundua kwamba unampenda sana, kwanza anakuwa ana jeuri fulani hivi, kichwa kinavimba. Kwa hiyo ukishaonyesha kwamba unampenda sana, unamhitaji sana kwenye maisha yako, kuna muda anafikia, ah, huyu bila mimi hawezi. Kwa hiyo hata kama nikimfanyia hiki, ah, hawezi akaniacha huyu, tayari ni wangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo kinamfanya mwanaume aseme, nikimuonyesha kwamba nampenda sana ataniona mchumba huyu.
Atana mchumba, au sio?
Ataniona mzembe. Kwa hiyo lazima, ah, sio vyote.
Lakini tuonyeshe mapenzi lazima balance kwa girls na kwa boy, lazima ibalance.
Nyinyi si mapenzi mnaaminiga ni zawadi.
Yeah, ni zawadi, is a gift.
Sasa mtu anaweza kukuletea zawadi lakini akawa hana mapenzi ya hivyo hivyo.
Hata kwenye Biblia imesema wanaume wapendeni wake zenu.
Kuwapenda ndo kama kuwapenda kwa kuambia.
Lakini sio kwenye kuonyesha.
Sasa ndo kuonesha kwenyewe kwa unampenda.
Lazima, yeah.
Pesa mpaka zawadi kwani iPhone 13 ndo unachanganyikiwa.
Yeah, mpaka zawadi. Ndio tutaamini kwamba unatupenda.
Na it's my time.
Yeah.
Wewe unamtaka mwanaume romantic au realistic? Yaani wa kujibebisha na unampenda na yule ambaye kidogo
Ajibebisha. Yuko serious hivi.
ambaye yupo straightforward.
Niko at the middle.
Nasikia mama Boke nimekumisi.
Hapo niko at the middle.
Bado mido upende anayebebika sana.
Yeah. Niko at the middle. Sababu nature ya wanaume ambao tena nakutana nao wengi ni serious.
Yes, kazi kazi.
Yeah, kazi kazi.
Oh.
Baba sijui babes, hana kabisa.
Ah, is your time.
Kwa yeah. Okay, tunakaribia kumaliza. Kipi kinamvutia mwanaume zaidi, sura au tabia au sababu kati hicho?
Sasa unajua kila mwanaume anakuwa na preference zake. Kuna mwingine ana prefer kibaby face fulani hivi, mwembamba fulani hivi, moja fulani hivi, mchokonoa fulani hivi.
Hautaki mshangazi. Hautaki mshangazi.
For my side mimi sipendagi mishangazi, yani sio mwanamke, yani sio kwamba sipendi, sio mwanamke wa ndoto yangu. Yani heavy, sio mwanamke wa ndoto yangu. Mimi at least yani hivyo, lakini pia akiwa na sura na kwingine kwa vizuri pia. Kuna shawishi, si unajua mambo ya hisia, yani hisia hawezi ukawa na mtu amesimama kama wewe kwa na hisia naye.
Yeah.
Inakuwa ni kitu cha ajabu. Kwa kinachomtofautisha mwanamke na mwanaume pia. Kwa maumbile watu wanazingatia. Kwa hivyo watu wawekeze kwenye kula.
Mwenye nyashi, mwenye kwa na tabia au muangalie.
Tabia kwanza, kuwa na mwanamke unaona kabisa huyu labda A wife to keep. Ah, huyu lazima uzingatie tabia. Unaweza ukashangaa familia ikalala njaa siku moja, watoto wakalala njaa kisa tabia zake kidogo za kutoka toka, yani viwanja viwanja. Afu though mimi simpendi mwanamke anayetoka toka sana, yani outing nyingi, outing nyingi. So unajua outing zinamkutanisha na watu tofauti tofauti, kwa hiyo vishawishi vinakuwa nje nje. Kwa hiyo mimi ni ule mtindo wa kikoloni ule, yani wanaume mwanamke anatoka kwa sababu yani sio from nowhere au natoka naye.
Yeah, asitoki. Au unatoka naye.
Kwa hiyo kama sipo ndani, kama una kazi pia ndani.
Ah, ngumu sana hapo.
Lakini kwenye kazi lazima mimi mwanamke ambaye ninamhitaji lazima ana shughuli yake, kwa sababu kwenye maisha kuendeleza na inipe urahisi mwanamke kidogo na kidogo naye anajishughulisha, yani kuna majukumu fulani hivi, sio kama anayakwepa, lakini anakuwa yanapungua. Kwa kumpa mtoto pipi na mpaka nitoke kazini nije nimpe pipi. Kwa hiyo mama anaweza akamletea pipi nikisahau, mimi nina focus na majukumu ya maendeleo.
Unatoka mwanamke atoke.
Kwa hiyo mama akirudi na anamletea mtoto pipi chocolate, anamwambia mama.
Okay.
Kwa hiyo ninavyokuwa.
Kwa hiyo nakwambia ada.
Ada.
Huyo mtu anakwambia ada.
Ikifika hatua tunachangia kama ni wengi. Ah, sikubali. Ikifika hatua lazima tuchangie, kila mtu hapo atoe chake, tuweke budget mezani.
Okay. Yeah, kweli.
Sote tunapata. Pamoja kwa najua yangu ndio itakuwa inatumika sana.
Yeah, lazima mwanaume atumike sana.
Lakini mshahara wake kidogo na awe ananiambia kama anavyotaka kujua wangu.
Ah, mimi mshahara wangu utaujua.
Sasa kwani wewe?
Hadi hata kama ni mshahara wangu mwanaume sikujua mshahara. Kwa siri yangu.
Nyie mnakuwaga na mizigo mikubwa nyie.
Kwa nini?
Shangaa mwanamke anakuja kukaguliwa ndani. Hey, anatakatishaji fedha huyu.
Hapana.
Shangaa mbona sijazila zimeenda wapi? Kumbe amemtumia mama yake.
Ndio hivyo, tunajenga nyumbani.
Najenga nyumbani. Kuna ile msemo anasema kwamba mtoto wa kike sijui hapa sahau kwao.
Yeah, ni kweli.
Mnaibaga ndo mnapeleka, maana unakuta mwanamke hana kazi lakini kwao unasikia anapajenga.
Yeah, yani waga wanasema kwamba yani mwanaume akishaingia kwenye ndoa, it's like yule mwanamke sasa anamteka. Kwa hiyo mwanamke anachukua resources
Mnapulizia.
inapuliziwa.
Mnamsahau mama yake huyo. Hela yote ije kwangu.
Wengi wanasema kwamba mtoto wake ndo anakumbuka nyumbani kuliko mtoto wa kiume baada ya kuingia kwenye ndoa.
Ni unajua mtoto wa kiume kidogo majukumu yanakuwa mengi. Kwa hata ile focus na ndugu wale, unajua previous labda kama ukoja walikuwa wanasomesha labda ndugu wengi, umeona walikuwa wanatoa sana. Pale mtu anapokuwa anaoa kidogo majukumu yana extend, unakuta na watoto inabidi hivyo awake, kuna familia. Kwa hiyo budget somehow inakuwa limit. Kwa hiyo hata ile shughuli za kimaendeleo kama mtu ana mshahara milioni 1, huwezi ukajenga nyumbani at the same time.
Yeah, huwezi.
Kwa hiyo it takes time. Kwa hiyo hivyo, lakini sasa muda huo mwanamke anakuja tena na kupiga kizinga cha laki 5 nini, yeye anapeleka kwao. Kwa hiyo ujanja ujanja mwingi.
Yeah, ndio hivyo sana kitu hivyo.
Ni time.
Thank you, Abdul, nimemaliza.
Umemaliza?
Kwa kweli the challenge was so hot, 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 hot.
Umeenjoy?
Yeah, enjoy
Na mimi pia nimeenjoy. Hii ndio maana halisi ya open the box,
Uni Box Challenge and speak the truth.
speak the truth.
Yeah.
Okay?
Jamani, karibuni tena kwenye Uni Box Challenge. Tumemaliza maswali yetu. For sure the challenge was so hot, hot, hot.
Yeah.
Abdul kanitoa jasho. Kwa hiyo tunakosha tena mpendwa mtazamaji kwenye Uni Box Challenge. Karibu tena kipindi kijacho. I think the mada itakuwa very hot. Usiache kukosa, usipitwe na hii. Abdul, na maswali?
And kama tulivyokuwa tumesema mwanzoni pale kwamba open the box, speak your truth. Now closing the box, speak your lies.
Speak your life.